Shetani hajawahi furahia mwanadamu tena anayesali akatimiza malengo, na ndiyo maana anainua vikwazo tofauti tofauti. Na kazi yako kama Mkristo ni kuhakikisha umejifunza kila aina ya kikwazo, ili akikuletea cha ndege ujue namna ya kumdifiti, akikuletea cha miiba ujue namna ya kudifiti, akikuletea na hiki cha kukutoa kwenye leli ujue namna ya kumdifiti. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba unapoanza msimu namna hii, malengo uliyojiwekea, usiruhusu kitu chochote kikakutoa nje ya hayo malengo. Pambana, iwe kwa jasho la damu, iwe kwa maombi, iwe kwa kufunga, iwe kwa kutoa sadaka, iwe kwa kukesha sana kwa Yesu wa Ekaristi, iwe kwa kulia sana, iwe ni kwa kila gharama. Kubali ili tu utimize lengo lako. Muhimu tu iwe ni katika namna inayompa Mungu sifa na utukufu. Oh, haleluya, wana wa Mungu ali hai. Ngoja nikwambie kitu kimoja cha kukusaidia. Nafahamu tokea mama mmoja mahala fulani alikuwa anafanya kazi, na hiyo kazi ilikuwa inamlipa mshahara mdogo, na akawa anajiwekea lengo la kwamba afanye kazi miezi 6 akusanye ule mshahara wake, na baada ya miezi 6 huo mshahara augeuze kuwa mtaji, atoke kwenye hiyo kazi aende akajiajiri ye mwenyewe. Malengo mazuri hayo. Akaweka hayo malengo, akayaombea, akayatolea sadaka. Sikiliza huu mfano utakusaidia. Akaanza mwaka, akapokea mshahara wa kwanza. Alipopokea mshahara wa kwanza, Roho Mtakatifu akamkumbusha kwamba wewe ulisema ukipokea mshahara hautautumia, utautunza. Matokeo yake akasema siku nyingi sijala kuku, akanunua kuku. Siku nyingi sijawapikia watoto wangu chakula kizuri, akanunua na chakula kingine na kingine. Hela ile ikapungua. Na unajua hela bwana, 50,000 ukitoa 10,000 ukaichenji, hiyo 10,000 inaisha, kichenji na nyingine inaisha. Akajikuta ghafla hela imepotea, hamna alichofanya. Akasema eneo itaanza mwezi ujao. Mwezi ujao tena ulipofika, mara tena akasema siku nyingi sijavaa nguo mpya, mi ni mwanamke lazima nijipende. Akaenda kununua nguo. Kwa akajikuta kila mwezi linatokea jambo nje na malengo, linamtoa kwenye leli, anaacha kusimamia lengo, anafanya mambo nje ya lengo. Watu wa Mungu wale hai. Sasa hayo mambo ambayo huwa yanatokeza namna hiyo ndio inaitwa miiba, miiba inayosonga mbegu yako ili usitimize malengo.